Habari mpenzi mtazamaji wa MJTV, karibu tena katika episodi hii, na leo tutajifunza kuhusu round, round up na round down ndani ya Microsoft Excel. So kama ambavyo tumeongelea katika episode zilizopita, ndani ya Microsoft Excel unaweza kufanya mahesabu. So na leo tunaenda kujifunza jinsi ya kufanya mahesabu ya round. Okay, round, round up na round down ndani ya Microsoft Excel, na utakachohitaji ni formula tu. Okay, na Microsoft Excel itaweza kukufanyia kila kitu. So ili uweze ku round up, itabidi tuandike formula ya round up. Okay, so for instance tunataka tu round up hii namba hapa. Okay, so ukitaka ku round up itabidi uandike formula, na formula zote ndani ya Microsoft Excel zinaanza na equal sign. Okay, so unachotakiwa kufanya ni kuandika equals, okay, sorry, equal sign hii hapo. Okay, then utaandika round. Okay, utaandika round hii hapa round. Okay, ukishaichagua hiyo round, then unataka to round up namba hii hapa. Okay, so utaiselect hii namba. Okay, sasa tunataka to round up to one, to zero decimal place. Okay, kusiwe na decimal places hata moja. Kwa hiyo itabidi uandike comma then 0. Okay, so press enter to automatically tayari utakuwa umeweza ku round up. Okay, so nataka tu round up pia na hizi namba zingine zote zilizobaki hapa chini. So ni rahisi tu, utakuja tu kwenye hiki kona hapa, kitatokea iko kialama iko cha jumlisha au msalaba, then utadrag taratibu mpaka chini, then utaachia na automatically utakuwa umeweza kufanya vile vile kwa namba za chini. Lakini for instance unataka ku round up, okay, unataka ku round up, okay, kama kwenye hesabu matokeo yatakuwa ni yale yale. So ukitaka ku round up maana yake to zero decimal place, maana yake hapa itakuwa 4, okay, round up, okay, kama vile ambavyo tumejifunza kwenye hesabu. So ni rahisi, ni vile vile tu equal sign, okay, equal sign then round, okay, lakini sasa hivi itabidi uandike round up, round up, okay. Una round up nini? Unataka round up namba hii hapo, utaiselect then comma, okay, to zero decimal place 0, okay, then press enter. Automatically namba yetu inatokea kama hivi. Okay, so the same ukitaka ku apply effect kwa namba nyingine zote zilizobaki, unakuja tu kwenye hiki kona hapa, itatokea kwa kimsalaba, then uta drag mpaka chini, ukiachia namba zetu ni kama hivyo. The same ukitaka ku round down, okay, uki round down maana yake hii itakuwa 3, hii itakuwa 8, okay, itakuwa 6, maana yake una round down. Okay, the same equal sign, then utaandika round, lakini this time utachagua round down. Okay, then una round down nini hii hapa, okay, then equal sign and then sorry, comma, then to zero decimal place, so 0, then I press enter. Okay, automatically utakuwa umefanikisha ku round down to zero decimal place. So the same, ukitaka ku drag, ku apply the same effect kwa hizo namba zingine zilizobaki, uta drag kiurahisi kama hivi na utakuwa umeweza kufanya hivyo. So hivyo ndivyo ambavyo unaweza kufanya round, round, round up, round down ndani ya Microsoft Excel kirahisi kama hivyo. So hapa tumejifunza jinsi ya ku round up, round down to zero decimal place. For instance, tunataka ku round up to one decimal place. Unatakiwa ufanyeje? Ni rahisi tu, itabidi tu u double click ili itokee formula hii, then utakuja tu hapa kwenye hii zero hapa, hii zero hapa utabadilisha. Okay, sasa it was zero decimal place na sasa unataka iwe one decimal place, so hapa itabidi iwe 1, badala ya 0 itabidi iwe 1, then na press enter. Automatically namba yetu itakuwa imeweza kubadilika. Sasa kama unavyoona now tuna decimal place moja. Okay, so ukitaka ku apply the same effect kwa namba zilizobaki, namba nyingine zote, kama kawaida utakuja kwenye hiki kikona, kitatokea ki alama cha jumlisha au msalaba, then uta drag mpaka chini. Ukiachia automatically utakuwa umeweza ku round to one decimal place.
Okay, the same ukitaka ku apply the same effect kwa round up na round down, the same. Hiko kialama cha msalaba hiko ndio kinachotumika. So uta drag tu, ukidrag hivi mpaka mwisho ukaachia, automatically utakuwa umeweza kufanya the same effect kwa kila kitu. Okay, so kwa mfano nataka ku round up to 3 decimal place. Formula ni ile ile tu, utakuja tu hapa, itatokea hiyo formula, then badala ya 1 decimal place sasa itabidi iwe 3 decimal place. Okay, you press enter, automatically utakuwa umeweza ku round up. Okay, so ndo hivyo, yani ni rahisi kama hivyo. Okay, so rest unataka ku apply the same effect kwa data zetu zote hapa. Kuna njia nyingine rahisi zaidi ya kufanya hivyo badala ya kudrag. So kitu kingine ambacho ningependa tuelekezane ni kwa mfano kama unavyoziona hizi namba zetu hapa tumezi round up, lakini tumezi round up, round down na round to decimal place mbili. Okay, namba zetu hizi zote. So kwa mfano nataka kubadilisha iwe round up to 3 decimal places. Okay, na unataka uapply effect kwa hizi data zetu zote hapa kwa haraka. So kuna njia rahisi zaidi. Unachotakiwa kufanya ni kuselect hizi namba zetu zote hapa. Okay, utazi highlight kama hivyo. Kisha kwenye keyboard yako utabonyeza Control F. Okay, kitatokea hiki kipanel hapa. Okay, so then utakuja kwenye replace hapa. Okay, so utakacho replace ni kwamba hapa kwenye find what itabidi ufind comma 2. Okay, sababu hizi zipo kwenye 2 decimal place. Kwa hiyo utafind comma 2 alafu uta replace with comma 3. Okay, ili ziwe 3 decimal places. Okay, then ukishafanya hivyo utakuja utabonyeza replace all hapa kwenye replace all, then okay, na automatically utaona kwamba kuna mabadiliko. Sasa namba zetu zipo to 3 decimal places. Okay, so I hope umejifunza kitu katika session hii, na kama una swali lolote basi usisite kuniuliza hapo kwenye comment section, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Tukutane kwenye session ijayo. Ciao.